Ukizungumzia wasanii ambao wanawakilisha vema zaidi Tanzania kimataifa, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tuseme ndani na nje ya bara la Afrika, hata ukitaja wengi zaidi, ukisahau jina la Rayvanny, sidhani kama utakuwa unafuatilia vizuri sana game ya Bongo kwa sasa ilivyo na inavyoendelea. Kiuhalisia ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vema sana Tanzania kimataifa kwa sasa, kuanzia mwishoni mwa mwaka jana mpaka mwanzoni mwa mwaka huu, ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na majina makubwa, wamekuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia wamekuwa na nafasi kubwa zaidi ya kimataifa nchini Tanzania. Ukimzungumzia Rayvanny unazungumzia international artist ambaye amepanda majukwaa makubwa, ambaye amevunja rekodi kubwa, ambaye amekuwa na vitu vingi ambavyo wengi hawajavifanya katika game yetu, na imekuwa ni sehemu ya bahati kwa upande wake. Rayvanny ukimzungumzia kwa sasa unazungumzia mtu ambaye ameshawishi Paris, France kumkubali, mtu ambaye ameishawishi Dubai kumwelewa, mtu ambaye ameishawishi Budapest Hungary kujua ni nani Chui, lakini mtu ambaye ameishawishi Marekani kutambua kwamba huyu kijana anastahili kuingia kwenye kinyang'anyiro ama kwenye heshima ya kupewa Gold Academy katika ngoma yake ambayo alifanya na Maluma. Amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kutambulika maeneo hayo. Sasa kumekuwa na minong'ono mingi sana kumhusu Rayvanny. Ni moja kati ya washikaji ambao hana interview nyingi kama utakuwa umemfuatilia sana, hana mambo mengi kuandika kwenye mitandao, lakini pia amekuwa very focused na amekuwa busy na mambo yake. Hapa juzi kati bwana HARMONIZE aliweka wazi kwamba hana tatizo na Rayvanny na anatarajia hata kama atakaribia nyumbani yuko tayari kumwalika Konde Village, wakapata chakula kwa pamoja, kwa sababu hana tatizo na yeye, na yeye anafahamu Rayvanny kabisa kwamba hakuhusika kwa namna yoyote ile HARMONIZE katika kumsababishia matatizo ambayo huenda watu wanaamini kwamba HARMONIZE ndiye aliyesababisha, ila alisimama na Kajala kwa sababu walikuwa ni sehemu ya familia yake, na alimwahidi kwamba atasimama upande wake kama familia na kama moja ya vijana ambao wanamwaminisha Kajala kwamba amempenda. So aliongea maneno mengi sana kwamba ikiwa ni sehemu ya sakata lake lile lile la kumuomba msamaha Kajala, lakini Rayvanny hakuzungumza lolote japo alihusishwa katika hilo. Baadaye akaja akainuka Mac Voice kwamba hilo swala analolizungumza halipo na ni ndoto na wala asitegemee kwamba litakuja kuisha siku moja ama yoyote ile. Na vipi kuhusu minong'ono mingi ya yeye kuondoka WCB? Kumekuwa na maneno mengi, bado majibu ya Naseeb Abdul bwana Diamond Platnumz hayakuwaridhisha mashabiki. Sasa Mwamba ameamua ku clear it out yeye mwenyewe, kuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika na nini msimamo wake. So unafahamu nini Rayvanny anakiendea kwa sasa? Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, jambo ambalo litakuwa ni jema zaidi kwa upande wako kuungana na familia hii. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku nikiamini huu jambo na rafiki yako ni mzima kabisa, buheri wa afya. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali, kulikuwa na minong'ono mingi sana juu ya Rayvanny kupatana na HARMONIZE, lakini pia Rayvanny kuondoka WCB na stuff kama hizo, swali ambalo hata bosi wake ama CEO Diamond Platnumz aliulizwa, lakini majibu yake ni kama hayakuyaridhisha umma. Alisema Rayvanny yuko very focused, yuko busy saizi na ruti nyingi na issue nyingi ambazo anazifanya kimataifa, hivyo kuwepo ama kuto kuwepo kwenye FOA sidhani kama kinaharibu jambo lolote lile. Ni kuna ugumu mkubwa ama sidhani kama ni rafiki Rayvanny aache mambo ya msingi ya kusukuma mziki wetu. Kipindi hicho alikuwa Ufaransa, kwamba aache mambo ya kusukuma mziki wetu kimataifa zaidi kwa sababu ya 4 EP, wakati kule anaweza kutengeneza project ambayo inaweza ikaja kuwa kubwa zaidi baadaye. Lakini pia alizungumza kwamba miongoni mwa wasanii ambao wana hekima kubwa, basi Rayvanny ni moja ya wasanii hao, kwa sababu Rayvanny ana BET ambayo Diamond Platnumz wala msanii yeyote Tanzania hana. So lakini bado anaendelea kumheshimu kama kaka, bado anaendelea kumheshimu kama big bro, kama bosi, jambo ambalo Alimpongeza vibaya mno. Sasa msimamo wa Rayvanny kwa sasa ameuweka wazi. Kwanza ukiachilia mbali maneno aliyozungumza Mac Voice kwamba yeye kuja kurafikiana na Harmonize haipo, imezua gumzo kubwa sana. Ina maana imekuja kutupa picha halisi iliyoko ndani ya lebo ya Next Level Music kwamba yes, kumbe ni kweli kuna utofauti kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, ni watu ambao kiuhalisia hawaelewani. Na sambamba na hilo alisisitiza kwamba bosi adui wa bosi wako ni adui yako pia. So Mac Voice alikubali kabisa kwamba yeye ana declare war kati yake yeye na Harmonize na haofii jambo lolote. Lakini kwa upande wa Rayvanny anasema yeye kwa sasa yuko busy zaidi na music na hana muda wa kelele, na amesema muda wowote naye anaachia goma lake la Bill Gates, mambo yakikaa sawa. Lakini pia ameonekana akishuti ngoma zake nyingi za kimataifa. So anasema yeye kwa sasa ni global way, niyo ndo kauli yake kwamba what he is thinking a lot ni kuthink about global way, yani yeye anachokifikiria saizi ni kwenda kimataifa zaidi, kufanya collaboration ambazo ni international zaidi, kufanya matamasha makubwa zaidi ya kimataifa. Lakini maswala ya yeye kujibizana na watu anasema kwa sasa anayaweka pending kwanza, hana muda huo. Lakini pia swala la yeye kuondoka WCB anazungumza wazi kabisa kwamba kama itafikia muda wa yeye kuondoka WCB basi ataondoka yeye kama yeye na atamalizana na WCB, hatomalizana na vyombo vya habari wala hatomalizana na mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa anajikita zaidi katika kuikuza Next Level Music ambayo ni moja ya record label ambazo zinatakiwa kufika mbali, lakini pia anaamini katika kile ambacho anakifanya. Vivyo hivyo ameongeza neno la shukrani kwa Diamond Platnumz kwamba hajawahi kumchoka na ameendelea kuonyesha njia, lakini pia anaendelea kumpambania kupita kawaida. So kama kuna watu ambao wanatarajia kuona utofauti kati yake yeye na Diamond Platnumz ni kwamba kidogo tuendelee kusubiri, kwa sababu yeye hafikirii hivyo. Anachofikiria ni kwenda kimataifa zaidi na haipi nafasi zaidi jamii ya Kitanzania ambayo inaenda kubeza harakati za wasanii, lakini pia inayopenda kugombanisha wasanii. Yeye hazipi nafasi sana, ana focus katika kazi zake, jambo ambalo of course ni kubwa na kila mmoja anamtakia kila lililoheri. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Habari njema ni kwamba nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu mwishoni mwa kila video ya Hatua TV nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ukiigusa itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe. Utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha utaenda kugusa alama ya kengele. Lakini pia kwenye kialama cha kushare utashare na ndugu jamaa na rafiki. Pia kwenye alama ya kulike utalike kama umependa videos. Mpaka muda mwingine, Hatua TV with you everywhere.